Nami nitumie nafasi hii kuwaeleza Watanzania, wizara yetu ya maji inapitia mageuzi makubwa ya katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji, na nimshukuru sana Rais wetu, mama yetu Mama Samia Suluhu katika kipindi kile cha awamu ya tano kwa kushirikiana na hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa mahususi kabisa wahandisi wa maji wote waliokuwa chini ya halmashauri kuja chini ya wizara yetu ya maji. Nini maana yake? Kwamba inatupa nguvu sisi viongozi wa wizara ya maji kuwasimamia watendaji wetu kwenye ufanisi na kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Kulikuwa na tabia, mradi unajengwa ndani ya mwezi mmoja unafungua kiongozi, unatoa maji, ukiondoka unaondoka na maji yako. Kulikuwa na tabia, mradi ambao ulikuwa ukitakiwa kutekelezwa kwa milioni 500 unatekelezwa kwa bilioni 1. Miradi yetu ilikuwa na lawama nyingi, mpaka mingine tukaitisha kuita kwamba miradi kichefuchefu. Nashukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kuanzisha sasa, kwa maana ya wahandisi wa maji kuja chini ya Wizara ya Maji, na sisi kama wizara kuja sasa na wakala wa maji vijijini kwa maana ya RUWASA, ili kuhakikisha wananchi waishio vijijini kukosa maji, zamani ilikuwa inaonekana kama ni haki yao. Kuanzisha wakala huu wa maji, maana yake inakwenda kuwa mwarobaini wa kutatua tatizo la maji vijijini. Ndani ya muda mfupi, miradi ile ambayo ilikuwa ya kichefuchefu, ambayo imejengwa imekamilika, lakini haitoi maji, iliyotumia fedha nyingi zaidi ya miradi 177 iliyotumia zaidi ya bilioni 66, sasa hivi miradi 85 inatoa huduma ya maji. Tuna mradi kule Nyantukuza Nyang'hwale, ni mradi wa muda mrefu, mradi ambao ulikuwa na wakandarasi 11 hadi mkandarasi wa kununua mabomba haijawahi tokea. Mradi hauishi, lakini tulifanya vurugu na kushukuru sana mkurugenzi wa RUWASA umenielewa. Sasa wananchi wa Nyang'hwale wanapata huduma ya maji. Pigeni makofi ya. Tuna mradi wa Imara Kupina pale Chato, ulikuwa ni wa muda mrefu hautoi maji, leo wananchi wale wanapata huduma ya maji. Tuna mradi wa Mtomoko tangu mwaka 1961, yaani mradi ule ulikuwa sugu, hautoi maji na kila hatua tunazozifanya zinakwama, lakini kupitia RUWASA leo wananchi wa Mtomoko wanapata huduma ya maji. Piga makofi mengi sana kwa RUWASA. Lakini tumefanya pilot, tuliwahi kuhoji kwa nini miradi ya maji inatumia gharama kubwa, lakini tukaenda mbali zaidi, inakuwaje wizara ya maji ina wahandisi wa maji, leo mhandisi wa maji ashindwe kutekeleza mradi hata wa milioni 100? Tukasema hapana, pamoja na wakandarasi ambao tunatekeleza miradi ya maji, lakini wataalamu wetu lazima waweze kutumia taaluma yao, weledi wao kujenga miradi ya maji. Leo tumefanya pilot ndogo tu, tumeanzisha miradi kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani 192 yenye thamani ambayo engineering estimation ilikuwa itekelezwe kwa bilioni 207, lakini kupitia RUWASA tumeweza kuitekeleza kwa bilioni 163, zaidi ya bilioni 44 tumeziokoa. Nataka niwape mfano. Ukienda pale Matamba Kinyika, mradi ambao kwenu pale sana wapi hapa Makete, Matamba Kinyika, mradi wa vijiji 7 ambao engineering estimation ulikuwa mradi utekelezwa kwa bilioni 6. Sisi Wizara ya Maji kupitia RUWASA umetekelezwa kwa bilioni 1.5. Ukienda pale Sumbawanga vijijini, mradi wa Muze Group, mradi wa vijiji 10 ambao engineering estimation ulikuwa umedisainiwa kwa bilioni 6.7. Tukasema hapana, lazima wataalamu wetu waweze kuifanya hii kazi. Wameweza kutekeleza kwa kutumia bilioni 1.7, mpaka sasa hazijaisha na vijiji vyote vinapata huduma maji. Wapigeni makofi wenzangu wataalamu wetu.